Naam, shukran sana kwa kutuazima muda wako na karibu sana. Jina langu ni Zubeida Kananu, mkalimani wa ishara ni Damian Evans. Muungano wa walimu KUPPET umeendeleza mgomo katika kaunti tofauti nchini wakiwa na dhima ya kushinikiza serikali kuzingatia mkataba wa maelewano yani CBA wa mwaka 2021-25. Mgomo huo unafuatia serikali kutokimu kima cha shilingi bilioni 13 zinazopaswa kutekeleza CBA na tume ya kuwaajiri walimu.
Muungano wa walimu nchini KUPPET tawi la Uasin Gishu ukiongozwa na afisa mkuu Maiyo uliongoza mgomo wa walimu katika kaunti hiyo na kujiunga na hatua ya kitaifa iliyoitishwa na afisi kuu ya kitaifa.
Mkataba wetu wa CBA ambao tuliagana nao mwaka jana ikuwa implemented in full. Tunataka medical scheme yetu ya walimu.
I'm even telling my colleagues who are trying to not withdraw services. Tomorrow we shall be in those schools, gate by gate. Those ones who are having staff meetings today, waambie sisi tumesema tu tunawakujia. Tunawakujia KGNC. We don't want to joke with this work because we want to sort out our problems.
Katika kaunti ya Bungoma, wanachama wa viongozi wa KUPPET walizuru shule zote za sekondari kuhakikisha kwamba hakuna mwalimu aliyetia guu darasani.
No student will come in this school, and from here we are moving to other schools to ensure that all the schools are closed. And teachers, this is the advice I'm giving to you. Not go to schools.
Huko pwani palikuwepo na mshike mshike katika kaunti ya Mombasa, kipindi waandamanaji walilenga kutumia bustani ya Uhuru. Polisi waliwatawanya walimu hao.
The police have not allowed us to conduct our business today to show the world that we have grievances. Tomorrow is still a day. We shall come back here tomorrow and we shall do it. No school, no chalk. Don't show yourself near any teaching institution.
Nako katika kaunti ya Kericho, katibu mkuu wa tawi hilo Mary Rotich alisema ndio mwanzo tu, mkoko unaalika maua.
Just mentioning it and holding our salaries so that they see how they can hold our throats. I want to tell Teacher Service Commission that teachers cannot be blackmailed. Teachers cannot be intimidated. The amount of money you are giving us in that CBA is very little. You are supposed to implement it without us asking for it.
Katika kaunti ya Kisumu, walimu wa KUPPET wamewasihi wakuu wa shule kutoa hujumu walimu walioandamana, huku wakitaka walimu wa JSS kuajiriwa.
We are warning principals of some schools that have called staff meetings today in order to frustrate our strike that we are going to occupy those schools from tomorrow morning.
We are not inspiration to students. A teacher cannot drive a first-hand car. Some teachers cannot drive vehicles. Why? Because we are impoverished. The pay is not commensurate with the work we do. TSC must come up. The government must come up and pay teachers worth what they are doing to students.
Elvis Kosgei, KTN News, katika kaunti ya Uasin Gishu.
Huku shule zikifunguliwa kwa muhula wa tatu, sekta ya elimu